Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislam, kisa kizuri sana, kina mafundisho mengi. Kuna ndege ambayo Waswahili mnaita kipanga, na mnajua kuwa matajiri sana hasa wa nchi za Kiarabu, nchi za Gulf, wanapenda kununua hizi ndege, wanazitumia katika yani hobi zao, katika furaha zao wakitoka jangwani, au wa ndege wanakuwa na winda. Almuhim, hichi kisa na hawa kipanga kawaida wanaofugwa wanakuwa wanazibwa na yani wanazibwa macho yao na kitu ili wasi shughulike na chochote isipokuwa lengo ambao wanatakiwa kulifanya. Almuhim, kuna siku dereva wa mmoja katika hao matajiri wakubwa sana alikuwa anaendesha gari akasahau dirisha wazi, na kipanga huyo alikuwa nyuma, basi akaruka, na kila kipanga kaandikiwa katika mguu wake namba ya simu ya yule ambao nammiliki. Almuhim, yule dereva na wafanyakazi wa yule tajiri wakampigia simu, kipanga fulani katutoroka, akasema mtafuteni. Haikuchukua muda isipokuwa mapigiwa simu na mtu akasema nyie mmepoteza kipanga, na anasema yupo na mimi na mimi nakaa sehemu fulani jangwani, hasa yani porini. Huyu kipanga kaenda kutua pale. Almuhim, walivyompigia yule tajiri kuwa alhamdulillah kipanga kapatikana na yupo sehemu fulani, akawaamirisha hawa wafanyakazi wake wachukue bahasha watie 20,000 riali ambayo sio ya Kiomani, ambayo kwa dola ni kama vile dola 5,000. Wale wakashangaa. Kawaida huyu tajiri anawapa zawadi watu kama dola 100, 200 kwa wakimletea kitu ambacho kimemtoroka. Almuhim, wakatii amri, wakachukua bahasha wakatia dola 5,000, wakamfata huyu jamaa. Baada ya kuendesha muda mrefu porini, wakamkuta huyu jamaa, akasema huyu hapa kipanga wenu. Akasema hii na hii bahasha zawadi. Akasema la wallah, sitaki, kwa sababu mimi sikufanya hii ajili ya kupata zawadi, mimi nimerudisha tu amana yenu imefika kwangu. Almuhim, na wenyewe wakaapa wakasema wallahi utaichukua. Basi akaichukua, akaifungua bahasha, akashangaa, anaona pesa nyingi, akazihesabu zikawa kiwango cha 20,000 ambayo tumesema ni dola 5,000. Basi anasema wameshangaa kwa yule mtu akaiweka ile bahasha pembeni, akasujudu huku analia na anasema alhamdulillah, alhamdulillah. Wakamuuliza wewe una kisa gani? Akasema kisa changu kuwa nimepigiwa simu, mama yangu anaumwa kule nchini na atafanyiwa operation na zimetakiwa dola 5,000 na mimi nipo hapa jangwani, nitazipataje? Lakini nimejua kuwa kuna Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuniletea, nikamuomba, na subhanallah, leo mnaniletea kile kile kiwango ambacho kinatakiwa ya tiba ya mama yangu. Nani aliyomjibu dua yake huyo? Nani aliyomletea, aliwacha kipanga kile kitue kwake yeye, hakikutua sehemu nyingine? Nani isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika tuwe katika watu waliokuwa na yaqini na imani na ambayo wanajibiwa dua zao. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad.